بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma athar alizozikusanya al-Imam al-Ajurri rahimahullah zinazozungumzia umuhimu wa kuizingatia Qur'an na kuitendea kazi. Fika kauli al-musannif rahimahullah qala hadathana Abu Abdullah Ahmad ibn al-Hasan ibn Abd al-Jabbar as-Sufi قال حدثنا شجاع ابن مخلد قال حدثنا ابن علية قال حدثنا زياد بن مخراق عن معاوية بن قرة عن أبي كنانة أن أبا موسى الأشعري رضي الله عنه جمع الذين قرأوا القرآن وهم قريب من 300، فعظم القرآن وقال: إن هذا القرآن كائن لكم ذخرا وكائن عليكم وزرا، فاتبعوا القرآن ولا يتبعكم، فإنه من اتبع القرآن هبط به إلى رياض الجنة، ومن اتبعه القرآن زج في قفاه فقذفه في النار. الله أكبر، الله أكبر. قوله أن أبا موسى الأشعري رضي الله عنه جمع الذين قرأوا القرآن وهم قريب من 300. أورد رحمه الله تعالى هذا الأثر عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه أنه جمع الذين قرأوا القرآن وهم قريب من 300. أبو موسى الأشعري رضي الله عنه aliwakusanya wale ambao walihifadhi Qur'an, qara'u al-Qur'an, na wameisoma Qur'an wakaihifadhi. Wakati huo bimaana kuna watu ambao walikuwa wakihifadhi Qur'an, pengine wakakamilisha ile Qur'an, akawakusanya wakaribia 300. Na ukisoma katika Siyar A'lam an-Nubala, qurra'u sahaba kama Abu Musa al-Ash'ari na wengineo walikuwa na wanafunzi wengi wanaowasomesha Qur'an, kiasi cha kuwa walikuwa wakipanda juu ya punda kwenda kuwasikiliza mmoja mmoja Qur'an, namna walivyokuwa wengi wanafunzi wanaohifadhi Qur'an. Akipanda juu ya punda mmoja katika masahaba akitembea, kwa sababu ni mbali, ni wengi, hawezi kutembea kwa miguu. Namna walivyokuwa qurra ni wengi wanaohifadhi Qur'an. Tilka al-ayyam, siku za izza, siku watu ambapo walikuwa wakienzi ilmu na wakiitukuza Qur'an. Tuseme kwa mfano wewe mwalimu mmoja chini yako wanafunzi 300, utachanganyikiwa, ni wengi sana. Mkusanywa Fa'azzama al-Qur'an, akaikuza Qur'ani mbele ya macho yao. وهذا يستفاد منه أن الطلاب الذين يجتمعون على حفظ القرآن ويوفق من يوفق منهم لختم القرآن حفظا يحتاجون إلى مثل هذا الوعظ وهذا التذكير وهذا التنبيه، لأن القرآن كما قال صلى الله عليه وسلم والقرآن حجة لك أو عليك. Na hapa tupata faida wanafunzi ambao wamekusanyika katika kuhifadhi Qur'an, Allah akamwafikisha yule atakayemwafikisha katika kuhifadhi Qur'an kamili. Wahitaji mfano wa mawaidha kama haya, wakumbushwe juu ya utukufu wa kile walichokihifadhi. Ni kitu adhimu sana, ni kitu kitukufu sana kuhifadhi kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Ikawa maneno ya Allah yako katika moyo wako na kifua chako ni kitu adhimu sana. Wengi katika watu waliopewa neema ya kuhifadhi Qur'an jambo kama hili hawalijui. Ndio waweza kumuona hafidh al-Qur'an, lakini hali yake katika akhlaq, hali yake katika ibada yasikitisha sana, lakini Qur'an amehifadhi vizuri sana. Hili jambo lahitajika kila wakati kwenye kuhifadhi Qur'an kukumbushwa na kupewa mawaidha, kwa sababu hii Qur'an ni moja katika mawili. Usifure kichwa kuwa mimi nimehifadhi Qur'an. Fahamu kitu kimoja, imma ile Qur'an itakuwa ni hujjatul laka au alayka. Imma ni hujja kwako wewe, iwe ni sababu ya kukuingiza peponi, na si kila anahifadhi Qur'an ataingia peponi, au alaika, au Qur'an waweza kuhifadhi ikawa ni sababu ya wewe kutiwa motoni. Kwa unapohifadhi Qur'an chunga, ni moja katika mawili. Unapoisoma Qur'an ni moja katika mawili, hujjatul laka au alaika. Fahamu ni wakati gani itakuwa ni hujja kwako wewe kukuingiza peponi, na wakati gani itakuwa ni hujjatun alaika, ikawa ni sababu ya kutumbukiza wewe ndani ya moto wa Jahannam. Na haya maneno azungumza Abu Musa kwa qurra'ul Qur'an, hafadhatu kitabillah, awaambia maneno haya. Hii Qur'ani hii yaweza kuwa ni sababu ya kukuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena katika daraja za juu. Na hii Qur'an yaweza kuwa ni sababu ya kukuingiza wewe katika moto wa Jahannam, ukaadhibiwa adhabu kali sana ndani ya moto wa Jahannam. Na Qur'ani hii waisoma. Kwa usifurahi tu kuwa mimi najua kuisoma Qur'an, mimi nimehifadhi Qur'an, ni hujjatul laka au alayka. Haya moja katika mawili. Na mwingine akasema basi ikiwa ni hivyo na mimi siisome Qur'an. Hujapona baba, umo. Na wewe utaulizwa kwa nini ukuisoma Qur'an, na risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yako wewe. Ni wajibu juu yako uisome na kuifuata. Kwa hakuna anayetoka salama katika Qur'an isipokuwa yule ambaye ataizingatia na kuifuata Qur'an. Yule anatoka salama. Inna Allaha la yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kitabu kile kile kimoja. Kuna watu Allah atawanyanyua na kuna wengine Allah atawadidimiza katika ardhi. Kwa hiki kitabu kimoja, Qur'an. Watu wawili wasoma Qur'an, wasoma pamoja Qur'an. Kumbe mmoja asoma yamtia motoni na wa pili yosoma yamuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi hii Qur'an moja, chunga sana. Na ndio maana Abu Musa al-Ash'ari akawakusanya wale qurra, akawapa mawaidha na kuiadhimisha Qur'an katika macho yao. Si kitu kidogo. Mtu kuhifadhi Qur'an ni jambo adhim jiddan, ni neema kubwa Allah amekupa.
Je, neema kama ile waifanyia nini? Je, hatukusoma sisi hadithi jana tu? Awwalu man tusahharu bihim an-nar, katika watu wa mwanzo watakaochomwa ndani ya moto wa jahannam, mmoja wao nani? Qari'ul Qur'an. Tena amejifundisha Qur'an na kuisoma. Hivi kuna walimu wa Qur'an watatiwa ndani ya moto wa jahannam, walimu wa Qur'an, wasomi wa Qur'an, wamehifadhi Qur'an, ni walimu wa Qur'an. Sallallahu alafiyatu wassalama. Kisha kesho akhira ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Na mtu amesoma Qur'an hapa duniani ataitwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akumbushwe hii neema, kisha ambiwe ulifanyia nini neema hiyo nilikupa? Tuwe na jawabu juu ya hili swali. Qala qara'tu fika alqur'ana au ta'allamtu fika alilma wa 'allamtuhu, nisoma kwa ajili yako wewe Qur'an. Qala kadhabta walakinaka fa'alta liyuqalu qari, wewe ulifanya hivyo ili watu wakusifu, mashaallah fulan qari'ul Qur'an, qari'ul Qur'an fulan, mashaallah, hakuna kama yeye. Ili kumbe ndio moto wa jahannam. Sallallahu alaihi wasallam. وقال قتادة رحمه الله: لم يجالس هذا القرآن أحد إلا قام عنه بزيادة أو نقصان. هي قرآن هي hatokaa yoyote na Qur'an kuisoma. Mshika msahafu wako wasoma umekaa chini, isipokuwa utakuwa mmoja katika watu wawili, chaguo utakaye, biziyadatin au nuqsan. Imma utaondoka pale na ziada, ima utaondoka pale na upungufu. Hakuna watatu. Unapoisoma Qur'an ni moja katika mawili, utanyanyuka pale ukiwa umepata ziada, ama utanyanyuka pale ukiwa umepata upungufu. Ay ziyadatun fil iman au nuqsanun fil iman. Imma ukisoma Qur'an imani yako itazidi au itapungua. Mtu aweza kushangaa, lakini si Qur'ani mtu akisoma imani yake yazidi. Hapa tuambia au itapungua. Kuna watu wasoma Qur'ani imani yao yapungua. Ziyadatun fil iman in aqbala ala alqur'ani wa'tamara bihi wa 'amila bihi, ni ziada katika iman ikiwa ile Qur'an ataisikiliza kwa makini, aitendee kazi Qur'an, amali yake iambatane na mafunzo ya Qur'an. Wa illa qama minhu binuqsanin li'annahu yara al-awamira wa yara an-nawahiya wa la yubali wa ka'annaha la ta'nihi fayakunu ma qara'ahu hujjatan alayhi. Itakuwa ni ziada katika iman kwa yule aliyefanyia kazi, na upungufu kwa yule anayeona maamrisho katika Qur'an, aona makatazo katika Qur'an, wala hajali, kana kwamba hayamuhusu yeye. Na hili lipo, na hili lipo, na niliwaeleza hapa. Kuna watu wakisoma aya za watu wa Jahannam hata hazimgusi, asema nini, si sisi hawa. Hawa nani? Hawa wa China na wa Amerika ndio watatiwa motoni wao, sisi peponi sisi. Akisoma aya za peponi basi ndio sisi hawa, inna ashabal janna ndio sisi hawa. Yani ashajihesabu wa peponi, ashajitoa motoni. Kwa hivyo akisoma yeye haathiriki yeye. Wako watu wako namna hiyo, na wasema maneno kama haya ya kejeli. Na akimuona mtu ameathirika na kusoma aya zile za Jahannam, sasa waogopa nini bwana? Minna hakika sisi hatuendi motoni sisi. Sasa hawa ndio usimama katika Qur'an wakiwa na upungufu, yani haimzidishi imani yeye. Aisoma tu Qur'ani vikalbabagha, kama mfano wa kasuku tu, asoma rejelea maneno basi kusha, ainuka pale, ondoka. Khasara, khasara tupo ipata. Akasimama pale, ikawa kisomo chake cha Qur'an ni hujjatan alayhi, ni hujja dhidi yake. وقال إن هذا القرآن كائن لكم ذخرا Wa kainun alaykum wizra, kainun alaykum au kainun lakum dhukhra au wa kainun alaykum wizra. Kainun lakum dhukhra ay yawma talqawna Allah ta'ala tajiduna ajrahu wa thawabahu. Hii Qur'an mkiisoma na kuifuata, kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mutaona thawabu yake, malipo yake. Tajiduna adhima almaabi wa jamila athawab, utaona malipo makubwa na marejeo mazuri sana kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alu Allah an yaj'alana minhum. Li'annahu dhukhrun lakum 'inda Allah, ni kitu Allah amekuhifadhia, ajiri yake amekuwekea mbele yake atakupa. Wa kainun alaykum wizra fahuwa wizrun bi'tibarin akhar, lakini kwa kuzingatia upande mwingine ni mzigo. Faman 'azzama alqur'ana watadabbarahu wa 'amila bihi kana alqur'anu lahu dhukhra, yule atakayesoma Qur'an akaizingatia akaifanyia kazi, basi malipo yake yamewekewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman a'rada 'anil Qur'an, na yoyote ambaye ataipuuza Qur'an, wa 'anil 'amali bihi, na kupuuza kutendea kazi Qur'an, wa 'an tadabburihi, na kutokamana na kuizingatia, wa kana hadhuhu min alqur'ani mujarrad at-tilawa, ikawa sehemu yake katika Qur'ani yeye kitu kikubwa alichokipata pale ni kusoma peke yake kile kilichoandikwa, ni kusoma yale maneno peke yake. La yatta'idhu wala yanzajiru, hapati mawaidha wala hakomeki na mabaya. Kana alayhi wizra, itakuwa hii Qur'ani ni mzigo katika mgongo wake siku ya Kiyama. Na hujja imesimama. Balagh, fahal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Hujja ishafika. Ukiangamia waangamia ukiwa waelewa sababu ya wewe kuangamia. Fattabi'u alquran, basi ifuateni Qur'an. Wala yattabi'ukum, isije Qur'ani ikawafuata. Ifuate Qur'an kabla haijakufuata. Fa innahu man ittaba'a alqur'ana habata bihi ila riyadil janna, mwenye kuifuata hii Qur'an itamnyanyua imweke katika mabustani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taingia katika mabustani ya pepo. Fahuma rajulan, imma rajulun ittaba'a alquran ay tadabburan wa imtithalan, au ittaba'ahu alquran ay bima tadammanahu alquran min wa'id. Ni mmoja katika wawili. Imma mtu ambaye ameifuata Qur'ani kwa kuizingatia na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo, kuifanyia kazi, na imma mtu ambaye Qur'ani ndiyo inayomfuata kwa yale yaliyomo ndani yake katika makamio makali. Waman ittaba'ahu alqur'anu zajja fi qafahu faqadhafahu fi an-nar. فالقرآن فيه وعيد وعقوبات ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه. Hii Qur'an ndani yake kuna makamio makali ambayo Allah ameyataja ndani ya kitabu chake. Watahaddada biha man khalafa amrahu, akawatishia na kuwapa vitisho wale wanaokhalifu amri yake. Faman lam ya'mal bitilka alawamir, yule ambaye maamrisho yale hata yatekeleza, wayanzajiru an tilka nawahi, na kukomeka na yale makatazo yaliyoko pale, allati raaha wa shahadaha, ambao ameyaona kwa macho yake na kuyashuhudia, ittaba'ahu alquran, Qur'ani ndio itakayomfuata. Sasa Qur'ani kukufuata wewe nini? Qala waman ittaba'ahu alquran zajja fi qafahu faqadhafahu fi an-nar. قوله ومن اتبعه القرآن يعني أنه يقرأ القرآن ولكنه لا يعمل بما فيه. Maana yake yule anayesoma Qur'an lakini hatendei kazi yale yaliyomo ndani ya hiki kitabu. Fayara an-nawahiya allati fi al-Qur'an, ayaona makatazo yaliyoko katika Qur'an.
Wa alaiha alwa'id ash-shadid, na katika yale makatazo Allah ametaja ndani yake makamio makali. Waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Allah ataja maneno makali kwa mtu kutokamana na kumuua mu'min. Aona haya maneno wala yantahi, lakini hakomeki, afanya kama kitendo cha khawarij kuwaua waumini. فاتبعه القرآن بقوارعه وزواجره وتهديده ووعيده والعقوبات التي ذكرت. Qur'ani kawa yamfuata tu na yale makamio yaliyoko ndani yake na vitisho vilivyoko ndani yake na adhabu zilizoko ndani yake zilizotajwa katika Qur'an. Kisha zajja fi qafahu ay dafa'ahu min qafahu faqadhafahu fi an-nar, mpaka imsukume kwa nyuma yake imtupe ndani ya moto wa Jahannam. Yani huwa ni sababu yeye kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Qala rahimahullah, akhbarana Muhammad ibn Yahya au akhbarana Abu Muhammad Yahya ibn Muhammad ibn Sa'id قال أخبرنا الحسين ابن الحسن المروزي. Isije kuona ana ukaanza ana الحسين, maana yake ni akhbarana. Sawa, umeona hapo imeandikwa akhbarana Abu Muhammad Yahya ibn Muhammad ibn Sa'id, kisha hapo kuna ana, sio haisomwi hivyo, somwa akhbarana. Akhbarana al-Husayn ibn al-Hasan al-Marwazi قال أخبرنا ابن المبارك قال أخبرنا سالم المكي عن الحسن قال من أحب أن يعلم ما هو فليعرض نفسه على القرآن. قال وحدثنا أبو محمد أيضا قال حدثنا الحسين قال حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد الملك بن أبي سليمان عن عطاء وقيس بن سعد عن مجاهد في قول الله تعالى يتلونه حق تلاوته قال يعملون به حق عمله. قوله من أحب أن يعلم ما هو أي ما حظه من الإيمان وما قدره من الدين وما مكانته وما منزلته وما شأنه فليعرض نفسه على القرآن. Yoyote anayetaka kujua sehemu katika imani aliyokuwa nayo, cheo chake katika dini, manzila yake, jambo lake liko vipi, basi na ajiweke nafsi yake katika Qur'an. Famin khilali a'ardhihi nafsahu 'ala al-Qur'ani ya'rifu man huwa. Katika hali ya kujiweka yeye katika Qur'an ajijua yeye nani, pale ajijua yeye nani. Fa idha wajada nafsahu 'amilan bil-Qur'an, akijipata nafsi yake kuwa aitendea kazi ya Qur'ani, wa muwafiqan lima fi al-Qur'an, na matendo yake yaafikiana na yaliyoko katika Qur'an, falyahmadillah ala fadlihi alayhi waliyas'alahu almazida min fadlihi, amshukuru Allah na kumhimidi kwa fadhila yake aliyompa. Fadhila nyingi Allah alizompa mshukuru na amuombe Allah amzidishie katika fadhila zake. Na athari ya pili ya Mujahid, فسر مجاهد رحمه الله التلاوة بالعمل. الإمام مجاهد ambaye ni mmoja katika salaf waliobobea katika ilmu ya tafsir, asema katika kuifasiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala yatlunahu haqqa tilawatihi, akatafsiri at-tilawa bil amal, si kusoma tu, kuitendea kazi. وجاء نحو هذا المعنى عن عكرمة رحمه الله Qala fi qawlihi yatlunahu haqqa tilawati yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi, waifuata haki ya vile inavyostahiki kufuatwa. Qala ama sami'ta qawla Allah ta'ala wal qamari idha talaha, qala idha tabi'aha. Talaha yani kufuata, kwa tafsiri tilawa yani ittiba', kufuata. Famin maani tilawati aidan alittiba', kwa hivyo katika maana ya atilawa si kusoma peke yake, pia katika maana yake nini? Ni kufuata. Faqawluhu ta'ala yatlunahu haqqa tilawati ay ya'maluna bihi wa yattabi'unahu, maana yake waitendea kazi na kuifuata Qur'an. ومعلوم أن الاتباع يسبقه أمران, ni jambo ambalo linajulikana kuwa kufuata hutanguliwa na mambo mawili, alqira'atu watadabburu lilquran, kuisoma na kuizingatia Qur'an. فإذا حصلت القراءة وحصل التدبر, ikipatikana jambo la kuisoma Qur'an na kuizingatia Qur'an, athmara biidhnillahi subhanahu wa ta'ala al'amala walimtithala lilQur'an alkarim. Matunda yanayofuata baada ya kusoma na kuzingatia ni kutendea kazi Qur'an. Akawa mtu atatendea kazi kitabu cha Allah al-Qur'an al-Karim. Fal'amalu bilQur'an yu'addu tilawatan lilQur'an, kule kuitendea kazi Qur'an yahesabika ni tilawa, si kuisoma peke yake, bali ile atilawa ni kuifuata ile Qur'an, kuisoma na kuifuata. Idha sallaita fasalatuka tilawatun lilQur'an, kwa mfano ukiswali, kuswali kwako ni kama kuisoma Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu Qur'an imekuamrisha kuswali. Wa idha sumta siyamuka tilawatun lilQur'an, wa idha hajajta bayta Allah wa'tamarta فحجك واعتمارك تلاوة للقرآن، وإذا تصدقت وبررت والديك ووصلت رحمك وصدقت في حديثك، كل هذا يعد تلاوة للقرآن. Kwa ufupi amali zote njema ambazo zimeamrishwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ihesabika ni tilawa lilquran. Kuunganisha kizazi, kuwafanyia wema wazazi, kuamiliana na watu vizuri, kuishi na jirani yako vizuri, haya yote ni katika nini? Tilawatul Quran. Kuwa na adabu na akhlaq njema, yote ni katika tilawa. Falaysat at-tilawa mujarrad alqira'ati lihurufihi, tilawa si mujarrad mtu kusoma zile herufi peke yake, wala mujarrad alfahmi limaani, wala mtu kusoma na kufahamu peke yake, la bal aidan al'amalu bilquran, kuifanyia amal Quran. Fal'amalu bilquran yu'addu tilawatan lilquran, kuitendea kazi Quran yahesabika ni katika kuisoma Quran. قال الإمام الآجري رحمه الله: أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا أبو معاوية الضرير قال حدثنا عبد ربه ابن أيمن عن عطاء قال إنما القرآن عبر، إنما القرآن عبر. قوله إنما القرآن عبر أي فيه مواعظ وعبر، ndani ya Qur'an kuna mawaidha na mazingatio. Fihi ma ya'tabiru bihi almu'tabiru, ndani yake kuna yale anayoyazingatia yule mwenye kuzingatia. Wayatta'idhu bihi almutta'idhu, na kuwaidhika yule anayetaka mawaidha. Kama qala ta'ala laqad kana fi qasasihim ibaratun liulil albab, katika visa alivyovieleza Allah katika kitabu chake muna mazingatio kwa wale wenye akili. ولكن الاعتبار بعبر القرآن والاتعاظ بمواعظه لا يتهيأ لكل أحد Wala yahsulu likulli ahad wa inma yahsulu liman waffaqahu Allah lihusni at-tadabbur lilquran 'inda tilawatihi au 'inda sama'ihi. Lakini atakatufahamu kule kuzingatia yale mazingatio yaliyomo katika Qur'an na kuwaidhika na mawaidha yaliyomo katika Qur'an ni jambo ambalo sio kila mmoja anaolipata. Hili jambo humpata yule ambaye Allah atamwafikisha kuizingatia vizuri Qur'an anapoisoma au anapoisikiliza, akawa ataizingatia kwa makini, basi hapo atanufaika na mazingatio yaliyoko katika Qur'an. قال رحمه الله: وقبل أن أذكر أخلاق أهل القرآن، سما قبل يا ميمي كتاج أخلاق زوات القرآن وما ينبغي لهم أن يتأدبوا به، na zile adabu ambazo watakikana waziadabishe nafsi zao na adabu kama hizo. Adhkuru fadla hamalat alquran, mwanzo nataja fadla ya wale waliobeba Qur'ani katika vifua vyao. Kwa nini? Liyarghabu fi tilawatihi wal amali bihi, ili wapate raghba ya kuisoma na kuitendea kazi. Watawadhu'i liman ta'allamu minhu au 'allamuhu, na kuwa wanyenyekevu kwa wale waliosoma kwao na wale wanaowasomesha hii Qur'an. Yani baina yaday dhikri akhlaqihim adhkuru shay'an min an-nusus wal adillati fi fadli hamalat al-Qur'an tahfizan lilhimam وتقوية للرغبة في تلاوة القرآن والعمل به والتواضع لمن تعلموا منه أو علموه. يعني معنى للتوتاني معنى mbele ya kutaja, kabla ya kutaja akhlaq za wale ambao wamehifadhi Qur'an wanatakana kujipamba nazo tabia njema, asema nitataja sehemu katika nusus na dalil katika fadhila ya wale waliobeba Qur'an katika vifua vyao, ili kuamsha himma katika nafsi na raghba iwe na nguvu ya kusoma Qur'an na kuitendea kazi na kuwa wanyenyekevu kwa wale tuliosoma kwao na wale tunaowasomesha. Mwenye kusoma Qur'an atakana awe hivyo, awe mutawadhi kwa wale aliyosoma kwao na mutawadhi kwa wale ambao awasomesha kitabu cha Allah, si kuwadharau wale anawasomesha. Kuna watu wana madharau kwa wale wanaowasomesha, si sawa. Usimdharau yule unayemsomesha. Kwa hayo kabla hajayazungumza mwanzo atataja babu fadhli hamalatil Qur'an insha Allah taala. Katika kikao kitakachofuata tutakuja kuzungumzia hayo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.